Baby, mi ndo naondoka.
Yes honey. Sawa baby. Sitamani uondoke kando yangu hata kwa nusu dakika. Ila ndo hivyo, sina namna. Nitamisi uwepo wako.
Asante baby kwa maneno yako mazuri. Sasa baby, mi naondokaje?
Unamaanisha nini?
KP bana, jiongeze.
Huenda nikawa najua Zebuu, ila napenda zaidi kusikia kutoka kwako.
Okay, sasa mi naondokaje? Hujanipa chochote na mi na mahitaji kibao, nahitaji kununua mpenzi wangu.
Zebuu, kwa hiyo unaniuzia?
Sina maana hiyo KP.
Wote tumeenjoy, kwa nini nikupe pesa? Mimi ni mpenzi wako, sio mteja. Why pesa?
Basi nisamee mpenzi wangu, yaishe. Nimekuelewa vizuri. Mi naondoka.
No, Zebuu, I'm sorry kama nimekukwaza. Mimi kama unavyonijua, nina uhaba wa pesa ila nina utajiri wa mapenzi. Na sidhani kama kuna mzani waweza pima tani ya mahaba yangu kwako. Kitu pekee ambacho utakikosa kwangu ni pesa, ila mahaba utafaidi mno. Na kikubwa, jiandae kuogelea kwenye dimbwi zito la mahaba.
Sawa Sharukani wangu, mi nawahi.
Zebuu. Mwah. Hili ni busu la upendo. Mwah. Hili ni busu la kukuthamini. Mwah. Hili ni busu la kukujali. Mwah. Hili ni busu la kukulinda. Iwapo dua zangu zitafika kwako, basi naamini dua zangu zitafika kwa Mungu, ashushe malaika wake waje kukulinda mpenzi wangu.
Asante Sharukani wangu kwa kunijali.
Nimekupa mabusu manne, naamini nitakusindikiza vema kwenye safari yako.
Asante kwa mabusu yako manne ulionipa. Busu moja nitatumia kumpa muuza viatu ili anipe viatu. Na busu la pili nitampa baba mwenye nyumba kwa sababu kodi imekaribia kuisha. Busu la tatu nitaenda kumpa muuza chipsi maana naondoka hapa nje inaniuma sio poa. Halafu ilo busu lililobaki sasa ningeenda kumpa Mangi anipe mahitaji ya nyumbani. Ila yapendagi mabusu, anatakaga vitu vingine vya ziada. Bye.
Ha, be. Hii hapa ya usafiri, hii hapa utaenda kula chipsi, na nyingine ya kuhusu ya mwenye nyumba, na hiyo nyingine mimi nitakutumia kwenye simu, sawa baby?
Mambo si ndio hayo sasa.
Kesi imekwisha.